Meneja Walter, kesho mchezo mgumu sana dhidi ya Dodoma Jiji na tayari mko mjini hapa. Na vipi mazoezi ya leo yalikuwaje na kikosi chenu kinaendelea vipi mpaka sasa kutoka South Africa mpaka Dodoma?
Tunamshukuru Mungu tumekuwa na wakati mzuri tangu baada ya mchezo wetu dhidi ya Mamelodi Sundowns pale Afrika Kusini. Baada ya mchezo kumalizika, timu ilirejea Dar es Salaam. Baada ya kurejea Dar es Salaam tulipata mapumziko ya siku moja siku ya Jumapili. Baada ya kupata mapumziko Jumatatu jana tulirejea mazoezini, na baada ya mazoezi kumalizika safari ya kuja hapa Dodoma ikaanza rasmi. Tunamshukuru Mungu tumefika salama. Kila kitu kimeenda vizuri, tumefanya mazoezi ya mwisho leo na timu iko tayari kwa ajili ya kuwakabili Dodoma kesho kwenye mchezo wa raundi ya 16 ya CRDB Confederation Cup.
Tumeona jinsi michezo ambavyo ilikuwa karibu karibu pamoja na safari. Tunaamini kama binadamu fatiki kwa wachezaji ipo na mna kikosi kipana na kuna wachezaji ambao tayari walikuwa wana recover taratibu. Je, wanaweza wakaanza kupata dakika katika mchezo dhidi ya Dodoma au bado mnaendelea kuwafanya wawe fiti zaidi kwa ajili ya ufiti?
Yeah, kwa kweli kama ambavyo wanasema yes, ratiba iko karibu karibu, lakini that's how it is, na tunatakiwa kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukaendana nayo, kwa sababu mwisho wa siku tunatakiwa kumaliza msimu ndani ya kalenda ile ya FIFA jinsi ilivyo. So sisi tunahakikisha wachezaji wetu wako vizuri kwa maana ya kuweza kupata recovery session nzuri kwa ajili ya kuweza kucheza kila mchezo. So kwetu hiyo sio issue. Kwa wachezaji ambao kuna wachezaji ambao walikuwa hawapo kwenye kikosi wanarejea na wanaweza wakawa sehemu ya mchezo, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao bado tunaendelea kuwaangalia hali zao waweze kurudi vizuri zaidi. Hakuna haja ya kuweza kurisk yao Kouassi Attohoula, Pacome Zouzoua, lakini pia Kennedy Musonda alipata no kwenye mchezo uliopita dhidi ya Mamelodi. Kwa hiyo sio sehemu ya kikosi ambacho kiko hapa Dodoma, wamebaki Dar es Salaam wakiwa wanaendelea na physiotherapist. Lakini wengine wote wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaenda kutimiza adhma yetu au malengo ambayo tumejiwekea ya kubakiza kikombe chetu ambacho tulichukua msimu uliopita.
Leo mtani wenu ametolewa na hivi ana ratiba kama ya kwenu, lakini pia unakumbuka mchezo wa mwisho dhidi ya Dodoma jinsi ambavyo ulikuwa. Hii inakupa image gani kuelekea mchezo wa kesho?
Kwa watu ambao wametolewa, sisi hatuna shughuli nao, sisi tunadili na mchezo wetu. So sisi tunajua tuna mchezo ambao utakuwa mgumu. Hatua hii ya 16 bora, kama una kumbukumbu vizuri, nadhani kati ya timu 16 ni timu moja tu ambayo sio timu ya ligi kuu. So hiyo inakupa picha ya jinsi gani ambavyo mchezo unaenda kuwa mgumu. Dodoma Jiji ni timu nzuri, ni timu bora, wana wachezaji ambao ni bora. Mchezo wa kwanza kwenye ligi tuliona jinsi ambavyo ulikuwa mgumu. Wana kocha ambaye ana staili yake ya kipekee ya kucheza. Francis Baraza, tunaelewa jinsi ambavyo amekuwa na impact kubwa kwenye mpira wa Tanzania, tunamheshimu. Lakini mbali na yote hayo, sisi tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunaenda kutimiza malengo yetu bila kujali mpinzani atakuwa kwenye hali gani, kwa sababu tayari tunajua nini ambacho tunaenda kukutana nacho na tumeandaa silaha au njia za kwenda kukabiliana na mpinzani na mwisho wa siku kuweza kutimiza malengo yetu.
Mimi nikutakia kila la heri ndugu yangu.
Shukrani.
Haya.